Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Katika ushuhuda huu wa leo ambao niko na aliyekuwa namba 3 katika ufalme wa shetani ambaye ni mwanadamu naitwa Isaya. Atatuelezea yale ambayo aliyoyaona na akihusika wakati alipokuwa kuzimu. Karibu Isaya.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo nitaelezea kwa upande wa kifo cha mwanadamu mmoja ambaye anaitwa Michael Jackson, ambaye alikuwa ni mwanamuziki huku duniani. Nitaelezea kifo chake kwa ufupi, jinsi kilivyokuwa na chanzo chake na kisa cha kifo chake mpaka aliyesababisha na hatima yake ikawa ni nini na mwisho wake. Kwanza kabisa, Michael Jackson alikuwa ni mshirika wa malango ya kuzimu, lakini ilifika wakati ambao alitaka kumrudia Mungu wake aliyemuumba. Lakini kabla hajafikia wakati wa kumrudia Mungu, shetani akaona bora amuue, amuondoe kabisa duniani. Michael Jackson siku ambayo alikuwa anataka kuanza kuwa mshirika katika ufalme wa shetani, aliletwa na mtu mmoja ambaye jina lake nimekwisha kumsahau tayari, lakini ni mwanamuziki na ni maarufu sana huko nje Marekani, hata huko pia watu wanamjua sana. Na siku ambayo Michael Jackson aliletwa ilikuwa ni saa 8 usiku. Kisa ambacho kilimfanya Michael Jackson aje kule ni kwamba alikuwa anahitaji kuwa tajiri na alihitaji nyota. Siku hiyo yapo mavazi ambayo alipewa ayavae, mavazi ambayo ni kama mwanajeshi, mavazi mengine ni kama askari. Watu walikuwa waelewi maana ya yale mavazi, lakini yale mavazi maana yake ni kwamba siku ile ambayo yeye alivyokuja kule, alivyohitaji kupewa hivyo vyeo vya kuwa kwamba anahitaji kuwa tajiri, anahitaji kuwa maarufu sana. Maana yake ni kwamba shetani alimpa yale mavazi na akaamua kumweka kuwa mshiriki kati ya wanajeshi wa kuzimu na kati ya maaskari na walinzi wa shetani kule kuzimu. Ndio shetani akaamua kumpa yale mavazi ambayo alikuwa anayavaa, labda akienda kufanya show fulani akiwa anaimba labda, au akiwa na shoot video fulani labda ya wimbo wake. Na siku hiyo ambayo alikuja kutaka kupewa hivyo vyeo, Michael Jackson alikutana na yeye ndio mtu wa kwanza ambaye alifanikiwa kuja kukutana na shetani kabla ya kupita kwangu mimi hapa peke yake.
Yeye peke yake.
Alifanikiwa kukutana na shetani, akafanikiwa kukutana na joka kuu, na akafanikiwa kukutana na mimi pia. Na baada ya kukutana na hiyo, ipo mashine kule kuzimu ambayo huwa inamskani mtu, inamjua kabisa kwamba huyu mwisho atakuja kuwa mtu wa Mungu, huyu mwisho wake ni kuingia motoni au kwenda mbinguni, na huyu ana kitu fulani na ana kitu fulani ambacho Mungu ameweka ndani yake.
Mashine ya kumskani mtu kabisa.
Ndio wakampitisha kwenye hiyo mashine ambayo wakaona kama baadaye atakuja kuwa mtu wa Mungu yeye. Na walivyompitisha kwenye hiyo mashine wakaona ni bora Mungu amkose kabisa, kwa sababu Michael Jackson alikuwa aje kufanya kazi ya Mungu hapo baadaye.
Alikuwaje kufanya kazi ya Mungu?
Ndio.
Kuwa mtumishi wa Mungu yani.
Ndio. Baada ya hapo shetani akaona ampandikizie vitu vyake, ampandikizie roho zake, na yeye ndio mtu wa kwanza ambaye alipandikiziwa roho mbili za joka kuu,
Ambazo ni ipi na ipi?
ambayo roho ya kwanza ni ngozi ya nyoka ambayo ni ngozi ya joka kuu, na hiyo ngozi imechanganyika na sumu mbalimbali ambazo ukipewa ina miaka kadhaa, ina maagano yake ya miaka kadhaa, kwamba ukifika hiyo miaka lazima ufe. Na roho ya pili alipewa roho za binadamu ambao walikwisha kufa kule, ambao wapo kuzimu. Joka kuu aliamua kuzitoa zile roho zote akampandikizia yeye. Na siku hiyo hiyo Michael Jackson yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza pia hata kwa kupewa mali na kupewa vyeo na nyota pale pale kwa siku moja. Baada ya hapo akapewa nyota, akapewa magari. Baada ya miezi miwili Michael Jackson akaanza kuwa maarufu, akaanza kuimba muziki, akaanza kubarikiwa na mashetani kila siku, akienda kule kuzimu anabarikiwa, anainuliwa kila kitu.
Kuna kubarikiwa kwa hiyo ukija kuzimu.
Ndio. Baada ya hiyo miezi kadhaa, Michael Jackson akaanza kutoka katika muziki yake, akawa anaimba, lakini zile nyimbo bila watu kuelewa. Alipokuwa akiimba vile, nina maana kwamba alikuwa anamwimbia shetani na alikuwa anamtukuza shetani. Na kila show ambayo alikuwa akifanya na kila wimbo akiimba, mapepo ndio yalikuwa yanaenda ya kucheza, yani katika hizo nyimbo ambao pia wanakuwa wanajiunga naye katika kitendo cha kumfurahisha baba yao ambayo ni shetani na joka kuu. Na kuna wimbo mmoja ambao Michael Jackson aliuimba, ambao ule wimbo ni mazombi ndio yapo katika ule wimbo.
Mazombi ni nini?
Yaani ni watu ambao ajabu ajabu, sura zao za ajabu ajabu hawaeleweki. Na wale mazombi bila watu kuelewa, ndio ilikuwa kwamba majini, mapepo ndio yamekaa katika ule wimbo yanacheza, ambayo yanamtukuza shetani. Na lipo vazi ambalo Michael Jackson alivaa katika ile nyimbo ambayo ilikuwa ni vazi la jekundu ambayo ni kama kikoti, na watu wengi sana ambao sasa hivi wanavaa lile vazi pasipo wao kuelewa, ni wanakuwa wanavaa tayari roho za binadamu bila wao kuelewa. Katika ule wimbo kuna kipande ambacho Michael Jackson alikuwa ameingia ndani kwa, na mule ndani kulikuwa kuna mwanamke mmoja. Yule mwanamke akamwona Michael Jackson amebadilika, amekuwa zombie. Ile ni maana yake ni kwamba inaelezea pale historia ambayo Rosie siku yake ya kwanza, jini ambaye anaitwa Rosie, siku yake ya kwanza ambayo shetani alienda akamteka, akamteua kuwa jini la kule kuzimu, na akaamua kumtumia kwa ajili ya kuangusha watumishi, hata kumwangusha mtume na nabii Hebron.
Rozi huyo.
Ndiyo.
Jini Rozi.
Ndiyo. Na katika ule wimbo pia, siku ambayo Michael Jackson anatoa ule wimbo, kuzimu ilimfanyia sherehe na kuzimu nzima ilifunga maombi ya kumwombea yeye ili shetani azidi kumuinua na shetani azidi kumbariki.
Kwa hiyo na kuzimu mlikuwa mnafanya maombi.
Ndiyo.
Kabisa kabisa.
Ndiyo.
Naweza kusema mnaombaje? Mlikuwa mnaombaje? Unaweza kutuelezea kidogo?
Siku ambayo wakiwa wanahitaji kuomba, kwanza hiyo siku watafunga wote, na yapo mavazi ambayo watavaa, watashinda nayo siku nzima. Alafu ndo usiku wanaingia kwenye maombi ambayo maombi hayo yanaanza saa 4:30 usiku hadi saa 9:30 usiku. Wakishaingia katika hayo maombi, kila mmoja anakuwa anaingia na mshumaa wake na kila mmoja anakuwa na sujudu. Katika sehemu ambayo wanasujudu, watu ambao wanasujudu wanaweka alama fulani ya triangle, alama ya pembe tatu. Ndio ile alama anayokuwa anasujudu pale, katikati yake kinatokea kiti cha shetani. Nina maana kwamba pale tayari maombi yao ya kiti kile wakiomba, kile kiti kikitokea, nina maana maombi yao shetani ameshayasikia na anakuwa anawajibu kwa urahisi zaidi.
Okay, nakuja kwenye kuuliza swali. Kwa nini mbona kuna watu kudiani wakiomba wanabeba mishumaa? Hiyo ina maana gani? Hiyo asili imetoka.
Ni
Maana mbinguni mimi sijaona watu wakibeba mishumaa mimi. Na watu wengine wanasema Roho Mtakatifu ni mshumaa. Mimi sijaona Roho Mtakatifu si mshumaa. Hebu eleza maana yake hii.
maana yake ni kwamba unakuwa tayari umeshajiconnect na nuru ya shetani ambayo inakuwa ni nuru ya kule kuzimu. Ndo baadhi yao unakuta mtu akiingia akiwa anasali, wanaomba labda wameshika mishumaa, wakiingia katika hiyo sehemu ambayo wanaenda kusali, wanazimiwa kwanza, taa zote zinakuwa zinazimwa, kunakuwa ni giza. Alafu ikifika wakati fulani ipo ishara ambayo wakifanyiwa wanakuwa wanaiwasha ile mishumaa. Maana yake ni kwamba maisha yako unakuwa umeyazima. Alafu unapowasha ile mishumaa ndio umeruhusu nuru ya shetani iwe juu yako siku zote.
Na ukija kwenye makaburi, je, ni sahihi kuwasha mishumaa?
Hapana.
Na ile ina maana gani?
Nina maana kwamba yule mtu ambaye anakuwa amewekwa katika lile kaburi, unakuwa unaunyoshea mzimu wake njia na unakuwa unauwekea mwanga, yani mzimu wake kwamba ukufuatilie wewe kila muda na kila kitu chako, na uhakikishe kwamba ufanikiwi siku zote.
Je, watu wanajua au hawaelewi?
Watu hawaelewi kwa kweli.
Hiyo ni mbaya, ninakukataza katika jina la Yesu. Haya, tuendelee katika habari ya Michael Jackson.
Na pia ikafika wakati Michael Jackson akawa anahitaji kumrudia Mungu baada ya kuchoka mateso ya shetani kule.
Kwa hiyo alikuwa anateswa tena.
Ndiyo.
Kwa sababu shetani pia alimpa sharti kwamba akabadilishe sura ifanane na sura ya dada yake huku duniani. Na bila watu kuelewa kwamba ile sura ambayo ilitakiwa ifanane na ya dada yake ndio alitakiwa sura yake ifanane na shetani sasa kabisa, ambayo Michael Jackson akakataa, akawa amekataa hicho kitendo akakikubali. Hata alipokikubali baada yake akaanza kukikubali, ndo akaanza kujibadilisha sura. Matokeo yake akaanza kupata tabu ya pua. Na ikafika wakati ambao Michael Jackson akachoka na mateso ya shetani, sasa akahitaji kumrudia Mungu wake, akahangaika kila sehemu, makanisani, misikitini kumtafuta Mungu, lakini hakufanikiwa kukutana na mtumishi ambaye kipindi kile alikuwa na nguvu za Mungu haswa ambazo zingeweza kumtoa kwenye ule ufalme wa shetani na zimfanye kuwa mwana wa Mungu upya. Na baada ya Mungu sasa alipoamua kuwa amfuate kabisa Michael Jackson, yupo mtumishi ambaye Mungu alimuinua katika nchi ambayo Michael Jackson alikuwepo. Yeye ndo Mungu alitaka kumtumia kwa ajili ya kumuongoza sala ya toba Michael Jackson ili Mungu amchukue. Si kwamba yule mtumishi amepatikana kama ni leo mfano. Kesho Mungu yani leo yule mtumishi ameinuliwa akatakiwa kwenda kumtafuta Michael Jackson amuongoze sala ya toba ili usiku wake Mungu, kesho yake Mungu amchukue. Shetani alivyogundua hilo akaamua kuingiza ugonjwa fulani kwa Michael Jackson ambao alizidiwa sana, akapelekwa katika hospitali fulani. Baada ya hapo shetani akaamua akaingia ndani ya daktari mmoja ambaye akatumika kumchoma sindano Michael Jackson, ambayo ni sindano ya sumu ambayo mwanadamu hata ukiota unachomwa sindano ujue tayari nafsi yako imekwisha kufa. Na kama ndio.
Ukiota unachoma sindano.
Na kama umechomwa kimwili nina maana umalizi hata sekunde mbili wewe tayari unakuwa umekwisha kufa. Hiyo sindano imetokea kuzimu ambayo shetani ndo akatumia kumchoma Michael Jackson kupitia mwili wa daktari mmoja. Alivyomchoma na ile sindano Michael Jackson alikufa pia, lakini lengo la shetani
Huyo daktari alikuwa anajijua au hajijui?
alikuwa ajijui.
Ametumikwa tu bila kujua.
Ndio. Baada ya hapo shetani akawahi kuchukua nafsi ya Michael Jackson ikawa inatumikishwa kuzimu. Wakaanza kumpa adhabu mbalimbali ambayo kwamba kwa nini umekubali kumfuata Mungu wakati nilikwisha kukwambia kwamba wewe ni wangu mimi siku zote. Baada ya hapo Michael Jackson alipata mateso kwa kipindi cha muda mrefu sana baada ya kifo chake. Baada ya hapo Mungu akamuinua mtumishi ambaye ni mtume na nabii Hebron Wilson Kisamo, akamtumia yeye kushuka kuzimu na akaja kumkomboa Michael Jackson. Baada ya hapo akapelekwa Michael Jackson mbinguni moja kwa moja.
Ilikuwa ni miaka mitatu imepita sasa.
Ndiyo.
Hii ni 2015, 14, 12, 13, ilikuwa ni 2012.
Ndiyo.
Mwezi nimesahau. Unakumbuka? Hebu elezea kilichokuwepo.
Si kwamba Michael Jackson alikuja kuchukuliwa kwa ajili ya kupelekwa mbinguni. Kilitangulia kikosi cha malaika wengi kutoka juu mbinguni, alafu ndio akaja mtume na nabii. Baada ya hapo malaika wakaanza kupigana kwanza vita na watu wengine kwa ajili ya kumaliza nguvu za wale haraka haraka ili mtume na nabii afanikiwe kumtoa Michael Jackson kule kuzimu. Lakini siku hiyo ambayo Michael Jackson amekuja kukombolewa, mimi kuna sehemu ambayo nilikuwa nikienda, nilikuwa duniani yani kimwili.
Kimwili kabisa.
Ndio. Nilikuwa katika nchi ya Norway.
Sehemu gani?
Sehemu fulani hivi, lakini nilikuwa nimeshuka na ndege muda huo.
Kabisa ndege kimwili.
Ndio. Ndio nimeshuka na ndege pale pale airport, nikapata habari kwamba tayari Michael Jackson amekuja kukombolewa. Nikarudi tena, ikabidi nirudi kimwili pia. Nikapanda ndege ile siku ile ile, kwa sababu siku moja ya kuzimu huku duniani ni sawa sawa na mwaka mmoja. Kwa hiyo nikapanda ndege nyingine nikaenda nchi ya China kimwili pia. Nikafika katika nchi ya China katika hilo lango ambalo ndo kuna lango la kuzimu hapo. Nikaingia nikaenda, nilipofika bahati mbaya nikakuta tayari Michael Jackson ameshachukuliwa. Mimi nilipofika ndo nikaambiwa, malaika mmoja aliniambia kwamba wewe kama una uwezo njoo upigane na sisi, lakini Michael Jackson tumeshamchukua mumpati tena.
Alikwambia malaika kabisa.
Ndio. Baada ya hapo ndo nikafanikiwa kuona sura ya mtume na nabii amekuja kumchukua Michael Jackson. Na tangia hiyo siku ndo mimi nikajenga uadui na mtume na nabii, nikawa nafanya naye vita mbalimbali, lakini kila nikijaribu kufanya kitu chochote nilikuwa nashindwa. Na hiyo ndio ilikuwa mwisho wa Michael Jackson, hatima yake baadaye akaenda kupelekwa mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nawatangazia ulimwengu mzima, Michael Jackson yuko mbinguni. Neema ya Mungu ilimtoa. Nilimuongoza sala ya toba, akasafishwa, akapelekwa. Neema ya Mungu ilimshukia. Hiyo ndio mwisho wa historia yake. Lakini wale watakaofanikiwa kwenda mbinguni au paradiso, ile siku ya mwisho watamuona. Hata watoto wake, uzao wake ulikuwa umeshikiliwa huko chini. Waliopo duniani wapate kujua Yesu aliwatoa huko, na wao wamrudie Mungu, wamefunikwa kwa damu ya Yesu.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.